Bwana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unaendelea kutufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, tuko live mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ni mchezo wa pili kwa Young Africans dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga. Waja leo waondoka leo. Hakika ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea kunoga, kushamili na kuvutia kweli kweli. 90 dakika majibu tutapata nani, Yanga ama Coastal Union? Cha kufanya ni kuungana nasi sako kwa bako ili usilelee pia matangazo jadidi kweli kweli kutokea kwetu yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania hiyo inazalisha na kusambaza bati aina zote na original kabisa. Bwana, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa, tunakusafirishia kwa gharama zetu ndani ya ardhi ya Tanzania, na misumari tunakupatia ofa unaponunua bati kwetu. Bati zetu ni zile original, hazipauki wala hazishiki kutu haraka mno. Nipigie simu kupitia nambari yangu ya kiganjani ya 0782 055 044, ni 0782 055 044. Piga hiyo ili tuzungumze kuhusiana na biashara mabati, ama kama una biashara yako unataka kutangaza kupitia platform zetu, ndiyo tutawasiliana bana. Mambo ni mazito kwelikweli. Stephen Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na kulalamiki bana.
Mungu ni mwema.
Kabla ya kwanza kulipiga hili kabumbu kwanza na kutangaza, sababu tutakuwa pia hapa live kutangaza dakika zote 90, utuambie ni mchezo wa namna gani huu na nini hasa ambacho tunakiona kwa Young Africans hii dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya kutokea pale Tanga.
Ya, ni mchezo ambao ukiangalia kimakaratasi unaiona Young Africans ikiwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri kulinganisha na Coastal Union, lakini ukienda kwenye historia ni mechi ambayo inaonekana kwamba Young Africans anapokutana na Coastal Union inakuwa ni mechi ambayo ina mvuto wa aina yake. Ukirejea misimu 8 nyuma unakuja kuona kwamba Young Africans walikuwa wakipata wakati mgumu zaidi kipindi ambacho hawakuwa wako stable sana kwenye kikosi chao wanapokutana na Coastal Union. Aidha wanakutana Dar es Salaam au wanakutana Mkwakwani Tanga. Ilikuwa ni mechi ambayo inakuwa na mushkeli na aina fulani ya kuvutia. Lakini kitu ambacho kimekuwa cha kipekee sana kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union, endapo ikitokea Coastal Union anapotea dhidi ya Yanga, imekuwa ni mechi mojawapo ambayo inampa idadi kubwa sana ya magoli Young Africans. Utakumbuka kwamba kuna msimu ambao Young Africans aliwahi kumfunga Coastal Union 8-0.
Yes.
Ya enzi ya kina Johnson Tambwe, enzi ya kina Juma Abdul Jafari Mnyamani, akina Haruna Niyonzima, wakina Donald Ngoma, kipindi hicho
Donald Dombo Ngoma.
Yes, cha kina Tabani Kamusoko ya
Tabani Thikara Kamusoko, Haruna Kizima na Fabregas Niyonzima.
Yes, mtoto wa Kisenyi huyu.
Yes.
Kwa hiyo unakuja kuona Yanga ile kipa akiwa mwanangu mwenyewe Deogratias Munishi Dida waliweza kuifunga 8 Coastal Union.
Dida.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni timu ambayo endapo ikiingia kwenye mfumo wa Young Africans huwa inakuwa ikipigwa goli nyingi sana, lakini pia kama ikikubali mifumo ya kuweza kuichezea mid block Young Africans na Young Africans wakashindwa kuifungua Coastal Union, imekuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wake.
Okay.
Lakini tukitazama mechi hii katika current form tunaiona Young Africans ikiwa na mafanikio makubwa dhidi ya Coastal Union, kwa sababu katika mechi mbili za mwisho kati yao unakuja kuona Yanga ikiwa imepata ushindi ya 100%. Mechi ya kwanza inashinda, mechi ya pili pia inapata alama 3. Kwa hiyo katika ubingwa ambao waliupata Young Africans, 100% Coastal Union alikuwa na mchango mkubwa wa kuweza kuchangia zile alama ambazo Yanga aliweza kuwa mabingwa, kwa maana kwamba michezo miwili walimpa alama 6. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba Young Africans bado ana nafasi kubwa ya kuwa shujaa mbele ya Coastal Union. Lakini pia utakumbuka kwenye mechi ya kimaamuzi msimu wa 2022 2023 walikutana fainali hawa kombe la shirikisho, sasa hivi ni CRDB Federation, kipindi kilikuwa linaitwa Azam Federation.
Okay. Okay.
Young Africans waliweza kuchukua ubingwa mbele yao pale Arusha kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unakuja kuona katika mechi za kimaamuzi za knockout kwamba ukifungwa Unapata madhara, ukishinda unapata faida. Aliweza kuwa mshindi kwenye mechi za marathon, kwa maana kwamba ligi ukichukua mechi nne za mwisho Yanga zote anaibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuiona kwamba Young Africans inakuwa timu namba 1 na Coastal Union inakwenda kuwa timu namba 2 kwenye mchezo huo.
E bwana, Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini mabingwa mara tano mfululizo wa ligi hii Tanzania bara wanaingia kama timu ya kwanza, huku Coastal Union wagosi wa kaya kutoka pale Tanga wao wanaingia kama timu namba 2 kwenye huo mchezo. Hii haijaisha mpaka ishe na iwezi kuisha kiwepesi, lazima julikane nani mbabe kati yao. Bwana Steven Mapunda Garicha, unavyotazama mchezo huu ukiutazama vizuri unaona ni mchezo wa mabao mengi ama ni mchezo ambao huenda utakuwa mabao machache sana kwa sababu siku hizi Young Africans pia inaonekana kuwa ni timu tishio kweli kweli, hasa kwenye safu yake ya ushambuliaji. Yuko Peter Shalulile Shashaman, lakini yuko mtu anaitwa Kangwanda, bila kusahau wachezaji wengine kadha wa kadha wa Young Africans.
Ya nakwenda kuona kama endapo Young Africans watakuwa wameingia katika fomu ya kuelewana zaidi, hususan katika eneo la mwisho, inawezekana ikawa sehemu ambayo ikawa na dhahama kubwa sana kwa upande wa Coastal Union.
Okay.
Utakumbuka kwamba Ki Aziz ameongezeka katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans, na pia advantage kubwa ambao wanaipata ni kwamba Aziz Ki kipindi cha likizo alikuwa akifanya mazoezi na Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo sio mchezaji ambaye ni mgeni sana ndani ya viunga vya Jangwani, kuanzia kwenye ladha ya kocha mpya mpaka kufikia katika ladha ya kikosi kuwa kimeweza kuongezwa wachezaji. Amekuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba hatakuwa mgeni katika eneo hilo, lakini pia hatakuwa mgeni katika klabu ya Young Africans kwa sababu alishawahi kuwa mchezaji wa Young Africans na alishawahi kuwa MVP akiwa Young Africans na alishawahi kuwa top scorer akiwa Young Africans, na ameondoka akiwa bado anatamani aendelee kubaki ndani ya viunga vya Young Africans. Kwa hiyo ninamuona Ki Aziz akienda kuwa na mvuto mkubwa sana na watu wengi wakitaraji kwenda kumuona katika mchezo wa kwanza akihusishwa, na sioni sababu ya kocha kuto kuendelea kumtumia kwa sababu ya experience ambayo alikuwa nayo na ameshafanya mazoezi na timu kwa muda mrefu kipindi chote cha likizo akiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba hapo anakwenda kuongeza chachu katika eneo la mwisho. Lakini pia ukimwangalia Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na shauku sana ya kucheza na Ki Aziz. Lakini pia ukimwangalia pia Sheikh Ibrahima Toure naye pia amecheza michezo miwili hajafanikiwa kufunga mpaka hivi sasa. Ukimwangalia Albert Kangwanda amecheza michezo miwili lakini amefunga mchezo mmoja, na ni mchezaji ambaye amekuwa na uhatari sana na ametoka ligi ya Zambia akiwa MVP. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba ni eneo ambalo la kutisha zaidi. Lakini pia ukienda kwa Hussein Zakwani naye pia unaona kwamba ni mchezaji ambaye wa kutisha, mchezaji hatari. Kwa hiyo nakwenda kudiriki kuona kwamba kimtazamo na kimakaratasi wanauchumi wanakuambia hata ceteris paribus, if all things remain constant, Young Africans ana uwezo wa kuweza kupata idadi kubwa sana ya magoli katika mchezo huo. Lakini pia nikiwapa tips wale watu wa kamalia wa kuweza kuweka mikeka kwa upande wa Young Africans, wakimwekea magoli mawili na kuendelea, inawezekana pia wakaweza kupata faida kubwa na baadaye kuweza kupata maokoto.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo pia tunakumbukwa wale watu wangu wa betting wale, mambo ni mazito kweli kweli. Haya bana, mimi niendelee tu kukwambia kwamba tunaendelea hapa kutazama mchezo huu wa Yanga. Nimekwambia tutautangaza pia live, lakini wacha nikupatie pia taarifa nzuri kutoka pale Perfect Beauty. Bana, hiki ni chuo namba 1 kwa urembo kwa sasa nchini Tanzania, na kuna jambo kubwa, mahafali ya kwanza ya chuo hiki cha Perfect Beauty pale Iringa kinaenda kufanyika tarehe 25 ya mwezi huu wa 8. Sasa na wewe inatakiwa uwe mmojawapo kwenye jambo kubwa namna hii. Lakini kabla ya kwenda kwenye mahafali hiyo tarehe 25, kutakuwa pia na tukio la kwenda kwa watu wenye uhitaji kuwashika mkono, na Mungu pia atabariki kile ambacho kitakwenda kutoka. Kwa hiyo ukisema nataka pia niwe miongoni mwa watu ambao watasafiri kwenda pale Iringa kwenye chuo hiko kwa ajili ya kusherehekea mahafali hiyo, kwa maana ya kuburudika, kufurahi, lakini pia kwenda kuwapa mkono ndugu zetu wenye mahitaji. Mungu atakubariki na unaweza kufanya hivyo kwa kuhakikisha unawasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya
0713
0713 45 52 32.
45 52 32. Ya, kwa namba hiyo.
Bana, jambo hili kubwa kweli kweli.
Ya, na pia Bwana Cisco, si lazima kwamba mtu labda aweze kujumuika kwa safari, kwa sababu wakati mwingine pia mtu anaweza akawezesha kwamba bwana, mimi nahitaji niweze kutoa kilo 5 za sukari au nataka nitoe kilo 10 za mchele, akathaminisha kifedha, au akiwa na kitu ambacho kiko tangible, kwa mfano na mchele kabisa upo kwenye kiroba, au ana sukari ipo kabisa tayari, akasema kwamba hii mimi nahitaji nitoe kama sehemu ya kuweza kuwaunga mkono watu wenye mahitaji na wanaoishi kwenye mazingira magumu, basi hiyo pia itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kuweza kutoa sadaka yako.
Yes.
Sio lazima mtu aweze kujumuika kwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio. Kama atakuwa na nafasi hiyo ni jambo jema zaidi, lakini kama atakuwa amebanwa, lakini pia anajiona kabisa kwamba mimi pale nyumbani kwangu bwana nina viatu ambavyo sivitumii, lakini vipo kwenye hali nzuri, hivi viatu vinaweza vikawafaa watu, anaweza akatoa.
Jambo jema.
Labda mimi nina makoti matatu. Kwa mfano kama Cisco ulishatoa makoti yako ya kutosha tu, t-shirt zako za kutosha tu ambazo hizi zipo kwenye hali nzuri lakini sizitumii, basi unasema kwamba hii bwana ni sehemu ya mimi kuweza kuwashika mkono watu wenye uhitaji.
Very sure.
Kwa hiyo mahitaji ni mengi, na pia tukiwa tunaweza kushikana mkono na kuweza kusaidiana, basi inawezekana ikawa ni sehemu nzuri. Na Perfect Beauty and Design Academy ni chuo ambacho kimekuwa kwenye jamii kwa ajili ya kuweza kusaidia watu, hata wale ambao hawana uwezo mzuri wa kuweza kulipa ada kubwa sana, basi Perfect Beauty inakuwa ni sehemu yake ambayo inawezekana pia ikawa sehemu ya yeye kuweza kujitegemea na kujiajiri.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba, lakini niendelee pia kukwambia endelea kuwa nasi sako kwa bako, ili pia uendelee kutuletea matangazo jadidi kweli kweli, usiokuwa na shida wala shaka yoyote. Tukutane tena muda na wakati mwingine baada ya dakika 90, tutarejea hapo kwa ajili ya uchambuzi Steven Mapunda. Itoshe tu kusema waila lika. Assalam.
Maasalam.